Leo hapa tunapozungumza na wewe, mimi wako ambayo oya oya hawanielewi, lakini kuna watu ambao nikisikiliza simu zao, nikipata au nikikutana nao, wakubwa wa nchi hii wakikupigia simu, naelewa hiki unafanya vizuri, hiki kiko sawa, hiki sawa sawa. Idadi ya watu ambao thinking yao ni high wanaoniambia kwamba unafanya vizuri, you are doing best, keep it up, ni kubwa. So I believe on them kuliko ni oya oya ambao leo wakikwambia basi hili jekundu, alafu kesho akakwambia mbona hili la njano, wewe unakubali tu. Yaani mtu anaweza akaja hapa akakwambia bana, unaona hiki, kashika kikombe mkononi. Hiki nini? Akakwambia bana, hicho kikombe, anambia sio kikombe, hii ndoo, lakini unaweza kutumia kama kikombe. Na wewe unashangilia, hey! Unaelewa? Kwa ndo watu tuliokuwa nao. Yaani watu wanashindwa kuhoji vitu vidogo vidogo, kuuliza tu. The same person huyo alikuwa anasema hiki na leo anasema hiki upande wa pili, wewe unashangilia tu kama mtu fulani hivi mwehu yani. Sasa hiyo mimi kwangu wala hainisumbui kwa sababu ninachoamini na ninachokipigania mimi kwenye maisha yangu yote, kila nilichokuwa nacho kimekuwa associated na mpira, kwa sababu ndio kitu ambacho nimekitumikia kwa muda mrefu.